Biblia inasema hauwezi kumpendeza Mungu pasipokuwa na upendo.
Amina, amina.
Manake inabidi tupendane. Na hii wiki tuko naongelelea kuhusu upendo.
Ndio.
Ni topic ambayo tulikuwa naongelelea last week na tutaimalizia leo. Karibu tena kwenye siku ya leo na Mungu akubariki pamoja nasi.
Upendo. Tuna tatizo la upendo ndani yetu, tuna shida la upendo ndani mwetu. Kwa maana Biblia inasema hauwezi kumpendeza Mungu pasipo upendo.
Mm.
Maana yake kumpendeza Mungu inabidi tuwe na upendo, na inabidi tutafute upendo ndani ya maisha yetu kabisa, ili tumpendeze Mungu.
Yes. Mm. Mm. Yes.
Kwa sababu hata tunene kwa lugha, tutoe mapepo, kama hatuna upendo ni bure. Upendo ni kitu cha muhimu sana ndani ya maisha yetu. Mpende ndugu yako kama vile Biblia inasema, mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Mm.
Na kweli tunapenda jirani zetu kama tunavyojipenda, wala tungaliki na ile upendo wa kiubinafsi.
Mm.
Na upendo ni nini?
Mm.
Upendo ni nini? Kwa maana upendo inakuya njia nyingi sana, lakini tujue upendo sisi wa Kristo tunayotafuta na tunayoangalia upendo ni upendo ya kati yetu sisi wa Kristo, sio upendo wa unafiki.
Mm. Mm.
Wala hapa tuongelee upendo wa mapenzi, kupendana kama vile kupendana ya mapenzi fulani, lakini tunaongelea upendo ya kiroho, upendo ya Kikristo, upendo ya kumjali jirani yako, ndugu yako, upendo ya kumjali, kujali maadui yako. Ule unayomuona adui inabidi kumpenda, kwa maana sio mimi, ni Biblia inayosema mpende adui yako. Kweli unaweza mpenda adui yako, unaweza mpenda mtu amekuuia wazazi, unaweza kumpenda mtu amekusema maneno magumu.
Mm. Mm.
Upendo ya hivyo ndio tunaotafuta. Mpende yule unaona ule mtu alitafuta kukuchomeka hata kisu, kweli unaweza kumpenda?
Mm.
Unaweza kumpenda kweli? Kumpenda yule mtu aliyekukosea kabisa mpaka unasema ili kosa sio kosa la kusamehewa, lakini Biblia inakwambia umpende mtu kama yule.
Mm. Yeah.
Upendo ni kitu kigumu sana.
Ndiyo.
Upendo sio kitu rahisi, na kukosa upendo katika safari ya kwenda mbinguni, tunaweza kukosa mbingu kweli.
Mm. Ndiyo.
Tunaweza kosa mbingu kwa sababu ya kukosa upendo. Tunaweza tuwezi kuiona mbingu. Kama Biblia inasema tuwe na upendo kabisa, na kisha tuko na utafuta ufalme wa Mungu na tuukose upendo ndani ya maisha yetu, tuna shida kubwa sana.
Hawezi kumpendeza Mungu pasipo upendo. Ndio Biblia inasema.
Biblia inasema hivyo,
Hawezi kumpendeza Mungu pasipo upendo. Na Biblia inasema amri kubwa kuu kuliko zote ambayo Mungu alituachia ni upendo, tupendane.
upendo ndiyo.
Kwa upande wangu nadhani upendo, ili mimi nikupende, sio lazima niwe na sababu yote hiyo. Yaani ni inabidi tu nikupende bure, sifai kuwa na sababu.
Lakini kwa Wakristo, tuongelee Wakristo.
Ndio niko nasema yaani sasa uko jirani yangu.
Yeah. Tuongelee Wakristo
Yeah. Tunaongelea en general.
en general, lakini tuongelee mara mingi Wakristo. Kwa sababu, kwa nini nasema tuongelee Wakristo?
Mm.
Kwa sababu tunasema tumeshaokoka. Tumesema tumeokoka. Na kama tumeokoka, ndio maana inabidi tuongelee kwanza maisha yetu sisi Wakristo tunayoishi. Yale maisha tunayoishi, upendo unatawala ndani mwetu.
Mm.
Ndio shida tuko nayo pale. Upendo unatawala ndani mwetu. Kwa sababu ni vigumu sana
Mm.
kusema nampenda jirani yangu, nampenda Mungu, na simpende jirani yangu. Ni vigumu sana kusema nampenda Mungu na mimi pale simpendi ndugu yangu, kwa sababu ndani ya Wakristo tuna upendo wa unafiki. Mimi nasema ukweli, ndani ya Wakristo kuna upendo wa unafiki. Inabidi tubadilike kweli.
Ila sio wote, kuna wale Wakristo kabisa wa kweli ambao wako na upendo wa kweli.
Sheri, ni vigumu sana kumtambua mtu ana upendo wa kweli.
Si Biblia inasema matendo, mtawatambua kwa matendo.
Sasa na nyuma mimi nasemaka tukiikala na kuanza kuchunguza matendo ya watu, tutakuta wengi hatuna upendo. Najua kwambia tuna ile upendo wakati na kuona na kuonesha na upendo na wewe. Ndio kitu natawala ndani mwetu hiyo. Niko na wewe na kuonesha upendo.
Majority.
Lakini saa upo ile upendo siuoneshe wala sisemee ile upendo wako wa kwangu mimi. Naanza ongelea na kuongelea vibaya. Mara mingi watu wana upendo wa faida. Upendo wa faida ndio unatawala ndani ya mioyo za watu.
Unapenda mtu wakati unajua.
Unapenda mtu wakati una shida na huyo mtu. Ndio naonesha upendo wake. Sasa una shida naye utaonesha unampenda. Lakini wakati mtamalizana na wakati kile kilikuwa unatafuta kwa yule mtu unakipata, unabadilika. Upendo ni kitu kigumu sana. Upendo tunaikamatia tu kikawaida, lakini upendo ni kitu kigumu sana. Ni vigumu sana. Hatujuani mioyo. Ndakuonesha nakupenda, lakini na upendo unafiki. Lakini nakuonyesha kupenda, lakini sana nakutana na mtu fulani sasa, huyo wapi tu naishi naye tu ni basi tu.
Which is bad.
Sio kweli, sio haki, sio vizuri. Inabidi tupendane kweli. Tusome kama kitabu cha Warumi hapa inasema. Warumi 12.
Warumi.
Some ile Warumi 12 mstari wa 10.
Biblia inasema Warumi 12 mstari wa 10. Kwa pendo la undugu mpendane ninyi kwa ninyi, kwa heshima mkiwatanguliza wenzenu.
Ushasikia? Kwa pendo ya undugu
Undugu. Mpendane nyinyi kwa nyinyi, mkiwatanguliza wenzenu.
ninyi kwa nyinyi, mkiwatanguliza wenzenu. Unasikia Mtume Paulo anatuambia pendo la heshima, tuwe na pendo la heshima, kuwatanguliza wandugu wengine. Unaona? Lakini haipo
Ile kuwatanguliza wengine ndo acho
kuwatanguliza wengine. Naweza kusema
kumweka mwingine mbele.
kumweka mwingine mbele, kumweka wa thamani, Kumweka ule mtu wa thamani.
Yaani kwa mfano tuseme niko na $5, alafu kunakuja ndugu ananiambia niko na shida na niko tu na $5 na mimi niko na matatizo, niko na shida nahitaji $5.
Huwa matatizo. Utampa?
Biblia inasema kuwatanguliza wengine.
Sasa wewe utampa?
Nitampa, ndio.
Na wewe una hiyo shida na unabakia tu na ile $5.
Ndio Biblia inasema.
Biblia inasema ndio. Biblia inasema.
Yesu atusaidie.
Sasa wewe utampa?
Ndampa kwa sababu ndo maandiko nasema.
Wala utapiga porojo hapo. Kwa sababu gani? Tunaweza kuwa watu, mtu muumini fulani anaweza kuwa na shida. Shida ya huyo mtu tutatanguliza, tunasema tumuombee. Shida lake sio la maombi. Shida lake ni la kutenda. Unaona? Hapo kuna upendo wala hapo, kwa sababu hapo ndio Biblia inasema mwatangulize wengine. Maanake kuwatanguliza mwingine maana kuonekana hata kama wewe una shida umtangulize. Kwa sababu ndio sasa kwambia mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe.
Yeah.
Ndio hiyo sasa hiyo hapo.
Mpende jirani yako kama vile unavyojipenda mwenyewe. Ndio unamtanguliza mwingine.
Mm.
Usiangalie kwanza wewe shida zako, angalia shida ya ndugu yako nayo pia. Maana kama unajikuta uko na ndazi moya, sio kusema sio umpe hiyo ndazi moya wewe ubakie mikono mitupu. Hiyo ndazi moya mnaweza kuigawa mara pili.
Mm. Mhm.
Unaona? Hiyo ndazi moja mnaweza kuigawa mara pili.
Ndio upendo wa kweli.
Ndio upendo wa kweli huyo. Sio kumpa sio unampatia unabakia mikono mitupu.
Mm.
Hiyo moja mnaigawa mara pili. Ilikuwa moja inageuka kwa ifu ikuwe igawe mara pili.
Mm.
Unabeba kipande na anabeba kipande. Unajikuta uko na dala tano. Ile dala tano kila mtu anabeba 2.5, 2.5.
2.5. Mm.
Ndio upendo hiyo naongelewa hapo.
Mhm.
Sio kusema sio wewe kwa sababu Biblia inasema umtangulize mwingine, sasa yote uko nayo unampa, sasa unabakia mikono mitupu. Hapana. Kwa sababu wewe utatoa wapi?
Mm.
Hauna mahali pa kutoa. Kile kioko nacho mnagawa.
Mm.
Na ndio maana wakati kanisa lilianza, walisema nini? Kila yoyote mwalikuwa na kitu wauze.
Mm. Mitume walikuwa wanauza kila mtu wanaleta pesa.
Wali waumini wote waliuza vitu vyao, lakini kulitokea watu wawili, mke na mume, hawakuuza vitu vyao, walikauza vitu vyao, lakini wakapenda ndani wapige porojo.
Mm. Mm. Anania na Safira.
Waliuza vitu vyao kwa sababu gani?
Mm.
Wote hawakukua na nia maisha moya. Kulikuwa walikuwa na maisha ya chini na kulikuwa walikuwa maisha ya juu, lakini mitume wakaona kwa sababu mazingira hawa watu tuwe na mazingira yote pamoja, wauze vitu vyao walete vyote huku, kwa sababu shida ya huyu iwe shida ya huyu, shida ya huyu iwe shida ya huyu, shida maana wagawe sawa, wawe sawa.
Mhm. Mhm. Ndio upendo.
Ndio ilikuwa upendo huo.
Upendo.
Lakini leo hiyo upendo haipo. Tunajiangalia kibinafsi. Kibinafsi iko pamoja nasi.
Mm.
Ubinafsi, ubinafsi, ubinafsi unatutawala. Lakini tunataka tusaidizane, tuutoshe ubinafsi.
Mhm.
Najikuta niko na dala moya, hiyo dala moya tuichangie pamoja.
Tupendane, tujaliane.
Tupendane kama vile ninavyopenda nafsi yangu. Kama ile dala moja ikisaidia nafsi yangu, najua hiyo dala moja isaidie na nafsi yako pia.
Na hakuna kitu kizuri kama kuwa na upendo.
Na kwa
Upendo uendake bure.
Biblia inasema hivi, hata unene kwa lugha, hata utuweke, ukikosa upendo ndani mwako ni bure.
Mm. Ni bure. Mungu atusaidie tena tujaze roho ya upendo.
Unajua kama hawa kanisa lilikuwa na nguvu wakati wa mitume, kwa sababu upendo ulikuwepo.
Mm. Mhm.
Upendo ulitawala wale watu.
Upendo.
Na ndio maana Anania na Safira walikosa upendo ndani mwao,
Wakataka wapige kizi.
wapige porojo. Petro aliwaambia nini? Kwa nini kuidanganya roho ya Mungu?
Mm. Ni hatari.
Kwa nini? Walikufa, hawakukufa kwa sababu ya kufa, walikufa kwa sababu walidanganya Mungu.
Mm.
Kwa sababu mkishasikilizana kitu, kisha unasikia huyo mtu ameenda kinyume na hiyo kitu, hakuna upendo pale.
Mhm.
Kwa sababu nakupenda, inabidi niweke siri yako. Hiyo ni upendo. Tuko marafiki, unakuwa unaniambia shida zako. Kwa sababu ya kukupenda wewe, inabidi hiyo siri, hiyo shida nikamate kama vile shida yangu mimi.
Oh yes.
Lakini ukishaona una mtu unamwambia shida zako, hizo shida zako anaenda ambia mtu fulani, hakuna upendo pale.
Hakupendi.
Ule ni mnafiki.
Yes.
Na unafiki ndio unatawala ndani ya Wakristo. Unafiki ndio unatutawala, inatawala ndani ya Wakristo.
Mm.
Ndio maana hapa katika Warumi Paulo anasema tuwatangulize ndugu zetu.
Mm.
Maana kile kinaona siwezi penda wanitendee mimi, sipendi na siwezi penda wakutendee na wewe pia. Ndio upendo huyo. Uchungu wako iwe uchungu wangu, kilio chako kiwe kilio changu. Ndio upendo Paulo anaongelea hicho. Lakini
Na ile upendo ni en general kwa kila mtu, kwa baba na mtoto, kwa baba na jirani, kwa baba na yani kabisa en general.
en general kwa kila mtu
Tujitahidi sana kuwa na upendo, tujitahidi sana kuishi katika upendo. Biblia inasema hakuna tendo yenye mtu atatenda hapa kudunia ambayo itapita bure.
Hakuna.
Jitahidi kutenda mema kila wakati kwa kadiri na jinsi Roho wa Mungu atakavyotuwezesha. Mungu akuwezeshe nami Mungu aniwezeshe, tuzidi kupendana ili kujenga mwili wa Kristo.
Tupendane kwa kweli katika safari ya kwenda mbinguni. Kwa maana Mungu wetu ni pendo.
Yeah.
Mungu wetu ni pendo tosha.
Angalia jinsi anavyotupenda.
Na Mungu anatupenda sana. Na tunajichanganya katika maisha yetu yote kwa sababu hatuuelewe upendo wa Mungu. Na ndio maana tunajichanganya. Tukiuelewa upendo wa Mungu itaweza kuwa vizuri sana. Inabidi tuuelewe upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu. Tukishaielewa upendo wa Mungu ndani ya maisha yetu, tutaelewa jinsi ya kuwapenda wengine.
Ndio.
Basi tuache upendo wa unafiki ndani mwetu, tupendane ukweli, tupendane kweli kweli kabisa.